Kumwambia. I'm so proud of you, my boss.
Na mimi niongezee hapo. Ulishai kuzisikia before hazijatoka, eh?
Yes.
Wow.
Mlikuwa sehemu gani?
Nice.
Jamani, naomba tumalize kuhusu La Vista.
Ngoja ajibu hili kidogo dada Rest, alafu yeye.
Sorry.
Studio.
Sasa si uambie watu kwenye kamera mama.
At studio.
Sawa, mimi sawa.
Ngoma sisi zinachezwa studio.
Ngoja maliza swali basi. Okay. Ulikuwa unazielezea nyimbo actually na watu umekatisha. Mimi niulize hili. So tunaomba kidogo.
Niyo. Tile oh tile. Hiyo hiyo.
Ipi your favorite song?
Imetoka. Eh?
Your favorite song?
Tile is my favorite song. That's why ndo nimeimba hiyo.
Can you sing? A little bit.
Yeah. Simba wana wana nana. Simba kazaliwa, Simba kanini. Hiyo hiyo.
Sawa. Nafikiri nipo hongera, lakini pia imeonekana siku mbili hizi kuna video za mabishano kati yako wewe na Gigy, by the way, na sasa hivi watu wanaweza kaona video hii kwamba umepata ubalozi, wakaslide tu wakaona labda sio serious kwa sababu ya yeye ameweza kutoa nyimbo, kwa sababu sasa hivi anazungumziwa.
Thank you.
Niffer amekuwa balozi sasa hivi yupo on trend. So nataka uzungumzie kwa mtu ambaye ameona mabishano yenu na sasa hivi anasikia umekuwa balozi. Zungumzie ni in a way kwamba ataamini kuna product ambayo Niffer amesimama kwa balozi.
First of all, unapoongelea mabishano, that means ni watu wawili wamekaa, they are talking. Kwamba fulani ni nini, ha, wewe fulani ni nini. Sina muda wa kujibishana na mtu. I am way too far from arguing with people. I am born to do this. I am born to do good things. I am born, nimezaliwa kufanya vitu vizuri, nimezaliwa ku produce vitu vikubwa. Yaani ninafikiria mambo mengi ambayo natamani yanifikishe sehemu fulani. Kwa hivyo mimi nilishangaa sana. Jana kuna video nilitumiwa mpaka ananitaja jina langu. I was like, with this woman? Like, kwa nini ukae uanze kumzungumzia binti mdogo kama mimi ambaye ndo kwanza napambania maisha yangu kama hivi, uhangaike kwenye media unaenda kumuongelea Niffer? And I was like, well, anyways, mti mzuri, mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Lakini pia yule asisahau ana mtoto wa kike na yule mtoto anakuwa. Yule mtoto anaweza akaja kukosa deal kama hizi za Vista Organic Product kutokana na speech za mama yake mzazi. Kwa hivyo inabidi akae chini ajiassess akili yake vizuri. Akishamaliza kujiassess, akasali, aombe hekima kutoka kwa Mungu, alafu aombe deals kama hizi. I'm making money, bro. Wao wanasema mtu anadanga. Niko kwenye udangaji wangu hapa. Yeah, hapa ndo niko nadanga. And I'm very proud ya hii type ya udangaji ambao naufanya. So that's it.
Watu wanauliza kwenye comment mme wa Madaresi aseme chochote. Sasa sijui
Anamwangalia nini?
Tunaomba uzungumzie product kwa upande wa wanaume. Anyway, iko hivi. Mume wangu ni mwanasheria, is my business partner in this business.
Ndio.
Sifanyi peke yangu. It's not easy to do all of this production. Yeah, kwa sababu unakuta kila product inafanya production kuanzia 300 pieces kwenda juu. I mean 3000 pieces, 3000. Kwa hiyo sio kitu kirahisi sana kufanya conduct ya hiki. Lakini pia kama Niffer tuna terms zetu za kukubaliana. Yeye ndo anatuandalia and then tutasaini mkataba.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo yeye anaweza kuongelea kwamba vipi ngozi yake na alikuwaje na nini.
Of course natumia La Vista Body. Ndio kitu natumia na sabuni pia natumia ni ya La Vista. Ndio maana mnaona nipo hivi.
Ni kweli anatumia. Yaani kuhusu kutumia ni kweli anatumia. Waga zikiisha anapigiwa simu, chukua na leta. Yes, anatumia ni kweli 100%.
Mbona unakazia? Mbona unakazia?
Na kazi kwa sababu ni kweli anatumia.
Labda Niffer angependa angetuambia dili lake alisaini shilingi ngapi?
Na muda gani?
Well, it's a lot of money and it's good money, pesa nzuri.
Tuifanye confidential.
Yeah. Siwezi kuitaja.
Unaweza ukatuambia labda kama ni milioni 14 ukatuambia ni kama milioni 10 na ama 20 na
No.
Ah.
Sawa, Niffer, mimi nataka nikuulize hili hapa. Umezungumzia swala la kudanga hapo, umesema hapa ndio upo kwenye kudanga. Watu wamekuja na comment nyingi sana sana kuhusiana na duka ambalo unauza.
Yeah.
Wanasema biashara ya duka kwa kipindi ambacho umeanza isingeweza kukuingizia pesa ambayo umeenda kuitumia Dubai. Umesema umelala kwenye hoteli ambayo ni milioni 1 kwa siku, milioni 2, kitu kama hicho sikosei. Sasa ile pesa ambayo unaipata ndio hiyo ambayo unadanga, ndio unapata unaenda kulalia huko kwenye mahoteli.
Lakini kwa biashara duka ambayo unafanya haingizi hicho kiasi cha pesa ambacho wewe umeenda kukitumia Dubai. Hebu liweke wazi hili.
Moja kati ya kitu ambacho kinawafanya Watanzania wengi sana wafeli au watu wengi sana wafeli, kwanza ni kujilinganisha wewe na mtu. Si unanielewa? Wewe huwezi ukawa una uwezo wa kunikadiria mimi nauza kiasi gani kwenye biashara yangu. You are not God. Si tunaelewana? Vitu ambavyo mimi nimepitia ni vingi sana kulinganisha na vya kwako wewe. Huenda hata pia umepitia vikubwa sana kushinda hata vya kwangu. Lakini tunatofautiana kwenye uwezo hata wa kusali, tunatofautiana kwenye uwezo wa kuleta ideas mtandaoni, tunatofautiana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo mtu anapokaa akaanza kusema, yani kwenye lile duka hawezi kuwa anafikisha kiasi fulani au hawezi, huo ni upuuzi. Na ndo hapo watu wengi wanapofeli, kwa sababu unalazimisha kulinganisha baraka za mwenzako ziwe kama zako. And hata kama ningekuwa kuna mwanaume ambaye mimi ananihudumia au ananifanya nifanye hivyo vitu vyote, ni kwa sababu nastahili. Just look at me. A smart woman, ambitious, beautiful, shape kama lote, nafahamu kila anachokifanya. Eh? Kwa hivyo nikimpata mmoja ambaye ana uwezo wa kuniambia babe, take a trip to Dubai, nenda kapumzike, babe, nenda South Africa, babe, take this car, babe, have a shop, babe, do this, kwa sababu unastahili. Kwa hivyo huko sio kudanga, hayo ni mahusiano. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Na nadhani watu wanavyokuwa wanakaa chini kuwaambia watu hawa wanadanga, wanawapotosha watoto wao, wanasema sisi tunawapotosha, lakini wao ndo wanawapotosha. Kwa sababu unapomwambia binti yule anadanga afanye kitu chochote, kwa hiyo unamshauri akatafute wanaume, atakuwa na maisha kama ya Niffer. Si ndivyo jamani au? Kwa sababu kama mtu anasema Niffer anadanga, hafanyi kile anachokifanya, kwa hiyo unamwaminisha asifanye kazi kama mimi ninavyofanya, instead aende akatafute wanaume wampe. Lakini siku zote unavyojiweka ndo huyo huyo mtu utakayekutana naye huko huko mbele ya safari. Mimi nimejiweka smart na ngozi yangu, ndio maana leo nimekutana na products za La Vista Organic Products, kwa sababu zinataka watu ambao wana ngozi iko smart. Ninafanya kazi sana, ninajibidiisha, sio mvivu. Maybe nimekutana na mwanaume anayependa mwanamke ambaye ana potential kiasi hicho. Anajua hata akiwekeza 10,000 kwake anaweza akapata milioni in 2 weeks and I can do that. So kwa nini asini spoil? And by the way, huyo mwanaume hayupo, it's me.
Anyway, kwenye kukazia mimi hapo naomba niongeze kwamba social media unaweza ukaitumia positively na yenyewe ikakupa matokeo positively.
Thank you.
Sawa? Unaweza ukasema mtu okay, mimi nimeona hizo competition za wasichana kwenye mitandao. Mi kidogo ni mkubwa kwa Niffer, lakini sio mkubwa sana. Yaani age fulani hivi ya kiutu uzima. Third floor fulani hivi.
44, 45, 44, 45.
Yes. Eh? Come on, no.
Huko bado.
No, no, no. 34 next week October. Yaani Diamond tarehe 2, mimi tarehe 3. Libra family. Okay, Zamaradi tarehe 4. Okay, kwa hiyo iko hivi. Mtandao amesema?
Uongo ile ya TikTok, uongo huo ni uongo.
Ah, okay. Kwa hiyo mwisho wa siku mtandao, mimi kwa mfano mimi ni kama Niffer, sio msanii, siigizi. Lakini mwisho wa siku toka nimeingia kwenye mtandao wa kijamii unaitwa Instagram, kabla hata haijachanganya miaka hiyo, I don't remember exactly, 2012 2013 ndo niliingia. Nilikuwa nafanya biashara tu, biashara tu mpaka leo. Kwa hiyo mtu akiniangalia 1 million followers atajiuliza vipi amepataje na nini, huyu ni nani? Lakini ni ile the way mimi ninavyojipresent. I can post a little bit of lifestyle nini, lakini biashara ndio 90% ya page yangu. Kwa mimi ninavyomuona huyu dada na kwa few days ambazo nimeinteract naye, she's very positive na anafanya vizuri sana. Wewe kama uuzi nguo kama unavyosema, kila mtu Mungu ana misingi, anamfungulia riziki yake. You won't believe kwamba yeye anauza bei gani, wewe unasema uuzi kabisa.
Yeah, sure.
Do you post your business? Do you do sponsor? Do you do like this? Kujitangaza, kufanya zaidi ya hiki. To take video every day na kupost vitu vingine vingine inaonyesha page yako iko busy.
It's not a simple work.
Kuna activity inaendelea. Itaendelea kufanya reels, zita trend, watu watakufollow. Eventually watakavyoingia pia utauza. Kwa hiyo mimi nadhani hata hapa nyie vijana tutumie mitandao vizuri. Kama nyie ambavyo sasa hivi ni online TV, mnafanya biashara nzuri.
Tusaini mkataba sasa.
Swali la kumalizia kwa Niffer.
Maswali yamesha.
Niffer bwana, kwanza hongera kwa sababu Mungu unayemuomba wewe, kila mtu anatamani sana kuwa na Mungu kama huyo, kwa sababu mafanikio yamekuwa makubwa sana ndani kwa muda mchache, inasababishia wewe kupata maneno mengi sana ambayo yanakuumiza.
Sure.
Mtu ambaye mmeingia katika mitafaruko kidogo na GIGY Money, yeye pia alikuja akaonyesha kwamba yeye mwenyewe pia anauza nguo, tena nguo za watoto, lakini hapati feedback kubwa ambayo Niffer anaipata. Labda Niffer unaweza ukaweka hili hapa clear. Labda pengine ni mbinu gani ambazo Niffer wewe mwenzetu unazitumia, pengine unaweza ukamshauri na msichana mwenzako pia naye azitumie kama hizo, aweze kuona feedback nzuri sana katika muda mchache, ili hizi zisitokee kwamba Niffer anadanga sijui na nini na vitu vingine kama hivyo.
Kitu cha
Na mimi samahani, naomba niongezee hapo hapo. Alafu kama inawezekana waambie watu wasiojua maana ya kudanga, kudanga ni nini?
Kuhusu kusema kudanga ni nini, sitoweza kusema maana yake kwa sababu aliyesema itakuwa yeye anafanya hivyo ndio maana anajua maana ya kudanga ni nini. Lakini ukija kuniambia kwamba nikwambie mimi nafanyaje mpaka nafika hapo, that's money. Kwa sababu hapo I'm giving ideas. Maybe nilikuwa naandika kitabu cha kuja kuwauzia watu, kwa hiyo nataka niuze content yangu, haina shida. Tukianza na huyo uliomtaja, sitaki hata kutaja jina lake kwa sababu aliniongezea kitu chochote kwenye maisha yangu. Lakini unaweza ukapitia page yake yeye. Sawa eh? Hata kama mtu una akili timamu, unaweza ukapitia page yake yeye, alafu njoo kwenye page yangu. Mtu wa kwanza utakayegundua anafanya biashara ni nani?
Obviously ni wewe.
Thank you. That's obvious. I am all about business. Sio, unanielewa? That's all. I am all about business. Mimi kuna video mnaziona tunaziposti asubuhi. Kwanza I would like to thank dadangu wa dukani Happy, I love you so much, and leo nakununulia TV inchi 65. This is a promise. Kama unaangalia hii. Yule binti waga, sisi tunafunga duka saa 3 usiku. Tukifunga duka tunafunga tu mageti, tunaanza kushuti ndani. Wakati mwingine tunalala saa 11 na yeye saa 3 asubuhi inabidi awe dukani. Tunashuti mpaka saa 11 alfajiri. Mimi naweza nika si unajua bosi kidogo unajifanya sasa Happy asubuhi itakupigia asubuhi. Lakini yeye lazima aamke aje dukani. Si unaelewa? Watu wao wanaona final product, wanakuona pale unacheza, unafanya nini. Wakati mwingine hauko kwenye mood ya kushoot zile videos, unacheka, unafanya nini. Unaweza kuwa umekasirika, but the moment camera imekumulika, ikizima, leta maji ya kunywa hapo. Yaani una stress hivyo, mwanaume wako akakustress, akakuacha, akakucheat na kidemu kibovu. Lakini unakaa
Kwa nini kidemu kibovu? Kwa nini?
It happens.
Kwa nini kidemu kibovu?
It happens. Yes.
Niffer, kwa sababu sio kwa ubaya, lakini kwa sababu wewe ni balozi wa La Vista, pia ni mfanyabiashara kwa wateja ambao wanakupenda wewe na wanaipenda La Vista. Kwa hiyo kuna huyu mtu ambaye sasa hivi unasema hamko vizuri kwa image ambayo ipo kwa maana ya GIGY Money.
Yes.
Vipi unaweza ukamuomba labda ukamkaribisha naye aweze kutumia hizo La Vista kwa watu watakao kuona kwenye kamera, ukimwomba GIGY Money aweze kutumia La Vista kwa sababu umesema ni watu wote na ni miongoni mwa wale wateja ambao inawezekana akazipenda hizo bidhaa. Muombe.
Oh, well, I'm a Muslim. Unfortunately, right now, sijavaa hijab, but God knows. So, my darling GIGY Money, Mama Myra, what's up, darling? I hope uko okay kabisa. Kama tunavyofahamu, gift zawadi. Kama mwanamke inabidi utake care ngozi yako, uwe msafi. Ukienda sehemu, mtu akikuona anatamani kukupa 100 million, anatamani kukuweka ndani. Hivyo vitu haviji kwa asubuhi tu umeamka. Lazima uwe na process, uwe na mafuta ya nazi kama hivi ukimaliza kuoga huku chini ya miguu pia unapaka, unalala ukiwa umevaa socks ili usiwe na mikwaruzo kwenye miguu. Inabidi uwe na serum ambayo kabla ya kulala usiku unapaka kidogo ili ukiamka uzuri umetengeneza meno yako vizuri. Kwa hiyo ukismile, nuru ya ngozi na support picha zako. Karibu sana Gigi, leo tume launch product nzuri kabisa inaitwa, ilikuwepo lakini as long as mimi ni balozi mpya naona kama tume launch kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo Gigi, karibu sana utumie products za La Vista uweze kupendezesha ngozi yako ili hata ukifanya interviews mbalimbali za kuleta maendeleo katika jamii sura yako iweze kuwa na nuru zaidi. Ni bei ndogo kabisa na naweza nikakununulia package zote za mwanzo kama unataka.